Jeshi la polisi mkoani Morogoro linawashikilia watu wanne ambao ni madereva wa bajaji kwa tuhuma za kuhusika kwenye vurugu zilizotokea eneo la Masika, manispaa ya Morogoro, kati ya askari wa jeshi la akiba MGAMBO na madereva hao. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Morogoro ACP Alex Mkama amethibitisha kukamatwa kwa watuhumiwa hao, ambapo amesema kuwa chanzo cha vurugu hizo ni madereva hao wa bajaji kulazimisha kupita katika barabara zilizozuiwa na manispaa. Kamanda Mkama amesema kuwa katika vurugu hizo askari mmoja wa jeshi la akiba amejeruhiwa kwa kuchomwa na vitu vyenye ncha kali maeneo mbalimbali ya mwili wake na sasa amelazwa katika hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro.
Mimi dereva wa Morogoro mjini, nafanya usafirishaji kutoka Kionda kuja mjini, lakini ndani ya siku hizi tatu nne kumekuwa kuna mvurugano kidogo. Manispaa amekataza, kuna njia ambayo ndo kuna bajaji nyingi, sisi vijana kama wengine tunaendesha mikataba. Mimi mwenyewe bajaji yangu imekamatwa, iko kule manispaa. Imekamatwa, naambiwa nitoe 300,000. Hiyo 300,000 saizi sijui natoa wapi. Na maeneo ambayo tunakatazwa sisi tusiende dereva wa bajaji Morogoro, ndo maeneo ambayo yana abiria. Wanatuambia kwa mfano kama sisi wa Kionda tuishie Mazimbu Road twende Lukobe. Mazimbu Road mpaka Lukobe, mpaka Manyuki mpaka Lukobe kuna magari. Kama wanataka sisi tusipite barabara kubwa, tukae chini tuelewane. Yale magari yaishie kwa Chambo, sisi tutoke Mazimbu Road twende Manyuki mpaka Lukobe. Sisi tutaweza kulizia. Lakini sasa huwezi kufanya kazi ukampakia mtu Manyuki umlete Mazimbu Road apate tena gari nauli mbili. Hali ya maisha sasa ni ngumu. Tunakamatwa kama hivyo, hatujui bajaji zetu zikitoka atakuwa na mwafaka gani wa kazi, tutapata kazi au tutakosa kazi, vijana kama sisi.
Wakati anakamatwa mtu wa bajaji pasina mahojiano na nini, wakatokea wengine wa bajaji tena, ndio purugushani ilipokuwa imeanza kutokea. Lakini kama alivyotangulia kusema, ingekuwa uongozi wa bajaji wako strong, wako sawasawa, wangefuatilia faini wanayolalamika ni kubwa, kwa nini faini kubwa, ingeweza kuzungumzika bila.
Kilichotokea hapa ni kati ya kurupushani ya bajaji na mgambo manispaa na nani na nini na hawa LATRA. Wakurupushana hapo, kuna mmoja aliumia, sasa sijajua aliumia kwa sababu damu zilikuwa kumtoka, na kuna mgambo pale niliona dondoka chini, sasa sijajua kilichotokea, lakini kurupushani ambao alishikana hao bajaji na LATRA na mgambo.
Jeshi la polisi mkoa wa Morogoro limewakamata vijana wanne na bado linaendelea kufanya msako wa vijana wengine ambao wamehusika kwenye tukio la kujeruhi lililotokea leo tarehe 29 mwezi huu wa 8 majira ya mchana saa 6 katika maeneo ya Masika, wilaya ya Morogoro Manispaa. Ilivyokuwa ni kwamba kundi la vijana ambao walikuwa wamejikusanya kwa pamoja likiwa na visu waliwavamia askari wa jeshi la akiba aitwaye Valentine Evodi Nsimbe, yeye ana umri wa miaka 34. Nimekaa nilivyosema ni askari wa jeshi la akiba, alikuwa akifanya doria pamoja na askari wa polisi kwenye usimamizi wa maelekezo ya kuzuia bajaji kusambaa na kutumia njia ambazo hazijaelekezwa. Basi walivamiwa na kundi hilo vijana na kuwa wamemjeruhi sehemu ya kwenye mkono na mgongoni, lakini pia na kumpiga kwa kutumia silaha za jadi walizokuwa nazo. Kwa baada ya tukio hilo, jeshi la polisi kwa haraka waliongeza nguvu, kuongezea nguvu askari waliokuwepo, na kwa bahati nzuri tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wanne miongoni mwa lile kundi kubwa, na msako huu bado unaendelea kuhakikisha kwamba washiriki wote wa tukio hilo wanakamatwa.